Utani tu. Lakini sasa kwenye utani wamesema kwamba eti sisi hapa si ni wasanii tu wacheza ngoma, ni Yanga hatuna timu, hawatuogopi, unaelewa ile? Yaani kwamba sisi watatushughulikia kesho. Sasa nikasema nikupigie tu kapteni, maana sasa tunaosemwa hapa ni nyie. Kwamba sisi hatuna timu kweli sisi. Nisongee.
Munaona Ali kwa nini amefanya hivyo? Kwa sababu ya uoga.
Hao wote
Amepani.
Ameogopa.
wananijua wote hao.
Amepani.
Wote wananijua mimi Tanzania hapa ni bingwa wa shoti. Yaani kutuongeza hivi. Hapa nisha fly sasa.
Sasa wewe umeongea naye nani hatujui.
Ujumbe umefika. Huyo ni team captain huyo.
Umefika?
Team captain.
Umefika. Sawa, ujumbe wetu ni baada ya
Mwamnyeto.
Si mmesema kama Pacome ni mcheza ngoma?
dakika 90.
Sawa, atamfikishia.
Oh, ni Pacome huyo.
Pacome.
Ni Pacome?
Huyu ni Captain Dickson Job.
Dickson, no.
Oh, Dickson Job.
Unafahamu eh?
Namfahamu sana.
Kila la heri kesho.
Bana, kwa hiyo kesho bana tunatakia laheri, tunaamini mechi itakuwa nzuri, mechi yenye mvuto.
Inshallah. Kabisa, entertainment.
Yes, watu wataenjoy. Uzuri wa haya matamasha ni kutoa fursa watu kuonyesha talent zao. Walimu kuna vitu wanaangalia, lakini asilimia kubwa players wanacheza wakiwa hakuna tension, yani hakuna ule msukumo mkubwa.
Wanaangalia. Kuna tension ya nafasi.
Kwa hiyo tunaamini kuna vipaji vingi viko Bandari, kwa nafasi ya kuonekana, kucompete kwenye daraja la Yanga la sasa hivi.
Yeah.
Vijana wetu wa Bandari, nimepewa taarifa hapa na kocha wa timu ya vijana ya Bandari, kwa naye pale kama kuna some youth amekuja nao hapa kwenye timu kuangalia, kwa maana yake ni platform pia kwa nao vijana kuna nafasi ya kucheza against kama Yanga hivi.
Naam, yes. Naam. Kweli. Kuangalia.
Kwa hiyo tutakuwa na tukio zuri kesho.
Vizuri.
Tumemwalika bana binti yenu mmoja kule Kenya anaitwa Aziza Hashim, mfahamu eh?
Aziza Hashim.
Oh,
Presenter
Presenter Aziza Hashim
presenter. Okay, ndio huyu wa Nairobi eh?
wanacheza dada
Naam.
Tumemwalika kesho atakuja kidogo kuchangamsha hapa. Unajua ni level ya international hiyo.
Changamsha vizuri. Vizuri kabisa.
Kwa atakuja atawakilisha na nyie kwenye upande wa burudani.
Burudani kabisa.
Tunashukuru sana bwana.
Tunashukuru. Huo ndio uhusiano ambao tunataka.
Safi kabisa.
Kwa sababu leo Young Africa wametualika, kesho sisi pia tunataka Young
Udugu huo, udugu bwana, tuweke moja. Tualike
Tualike Mombasa.
Africa waje wacheze Kenya. Basi.
Mombasa,
Na kocha wetu wa Kenya pia anasema kama Tanzania itaweza mje kule mechi.
Tanzania bara.
Msipimane.
Tutaviona.
Sasa kocha wenu yule Benni McCarthy.
Msipimane kwenye mtandao peke yake.
Very much.
Kocha wenu yule ana unajua ule ugomvi wa zamani mtu anabishania kwao ndio yule. Kwa nini utumie maneno? Si achukue tu basi la timu yake aje, uwanja hauna kazi huu. Tucheze naye hapa. Alafu yeye anaongeaga tu, mkipataga watu wafu mkawafunga nyinyi. Mmefungwa pale goli 3, kakaa kimya.
Naam.
Mmeokota wale watu wamejifia wale, si timu gani, nini si shelezi wale, kwa asilimia 90 kule wanavua tu.
Washelisheli.
Shelisheli, uvuvi tu kule, hamna mpira kule. Mwapiga goli 5, anataka Tanzania. Sisi tuko mbali sha.
Na kocha wetu asema huku kwenu mashabiki hawaji, mje nyinyi kule Nairobi. Semaje?
Wewe full house ya kesho tutakuja kuona kesho hapa. Sisi kesho tunajaza viwanja hiki hapa shekhe na kiwanja cha nje hicho.
Aha. Naam.
Alafu tunaweka maeneo ya wazi ya kutazama mpira mikoa yote ya Tanzania. Mwanza, Tanga, Dodoma, Arusha, yote tutakuwa na hizi public view kwa ajili ya wanayanga kutazama. Hii tamasha ni kubwa. Kwa hiyo kesho mta experience kitu tofauti.
Very encouraging. Very encouraging. Na kweli vile Ali amesema, haya pia ni mambo ambayo tunataka kujifunza pia sisi ule ukweli.
Ni kama benchmark.
Kwa sababu mambo kama haya ya Simba Day, Yanga Day hatujawahi kuona Kenya. Na hayapo. Kwa hivyo ni fursa pia sisi.
Sasa hao wengine msiwaige hao.
Hao wale wa Kenya, hao wale wa mwanzo.
Hao wengine wataja mwanzo. Watawafundisha kuingia na misukule kwenye matamasha itawaharibia kidogo. Hao wachane nao.
Ya, lakini ni mzuri pia sisi tujifunze kama Wakenya, tujue kwamba kuna sherehe za klabu.
Makolokolo.
Timu kama hii sahihi kabisa.
Unaelewa? Kwa hivyo pia sisi pia siku moja pia tutakuwa na Bandari Day.
Bandari Day.
At least pia wenzetu waje kule
Watunge mkono.
watuunge mkono.
Basi sawa, shukrani sana.
Asante.
Sawa, shukrani sana Ali.
Asante sana. Kila la heri.